Rajab Abdul Kahali ambaye watu wengi wanafahamu kama Harmonize ama unaweza kumuita Konde Boy ama unaweza kumuita tena Jeshi kama mwenyewe ambavyo anajiita. Ni moja ya wasanii ambao sasa hivi wamekuwa wakiwa wanafuatiliwa sana, lakini pia kumekuwa na stori nyingi ambazo zina trend kuhusiana na yeye. Sasa Harmonize ameonekana kumjibu kabisa Diamond Platnumz wazi wazi kabisa kwa vitendo, na ameweza kumuonyesha kwamba yeye ndo mtu ambaye sasa hivi anatamba, yani kwamba hakuna mtu ambaye anamfikia Harmonize. Sasa Harmonize amejaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo mwili wake sasa hivi ameweza kuupendezesha, na ameweza kupost picha akiwa amechora tattoo mpya, tattoo ambayo ameweza kuweka mgongoni kama ambavyo unaiona kwenye picha hapo. Ni picha fulani hivi ambayo inamuonyesha Harmonize ameongeza tattoo nyingine. Of course kuna tattoo kadhaa ambazo Harmonize amekuwa amechora kwenye mwili wake, ikiwemo picha ya sura ya Diamond Platnumz. Hiyo ni kuonyesha jinsi gani ambavyo anamkubali Diamond na pia anamkumbuka kwa yote ambayo ameweza kumtendea. Hii tattoo aliweza kuchora kipindi ambacho Harmonize yuko pale kwenye rebo ya WCB. Ni miaka kama mitatu ambayo imepita, Harmonize aliweza kuchora picha hiyo ya wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa leo baada ya kuposti picha hiyo ambayo inamuonyesha ameongeza tattoo, kumekuwa na maneno mengi. Wapo ambao wamesema kwamba Harmonize amejaribu kumjibu Diamond kwa sababu Diamond, kama unakumbuka, wiki kadhaa ambazo zimepita, Diamond aliweza kuchora tattoo ya Simba, yani yenye mfanano wa simba kwenye mkono wake, na moja picha ambayo iliweza kusambaa sana, watu wakasema kwamba Diamond bwana amemuiga Wizkid, lakini watu wakaanza kusema kwamba nani ambaye ameweza kuchora mapema, yani kwamba nani ambaye ameweza kuchora wa kwanza kuchora hiyo tattoo. Watu wakasema kwamba Wizkid ndio wa kwanza kuchora, kwa hiyo Diamond ameweza kumfuatisha Wizkid. Sasa kwa upande wa Harmonize amejaribu kuchora tattoo ambayo hafanani na mtu yoyote. Hakuna picha ambayo nimewahi kuiona ambayo mtu amechora tattoo ya alama ya tembo kwenye mgongo wake kama sio Harmonize tu, na hiyo imeonyesha kabisa kwamba Harmonize anajifananisha na mnyama tembo, kwa sababu Harmonize sasa hivi amekuwa ni moja ya mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana, na shughuli ya tembo tunafahamu kwamba hata msituni akikukuta hivi lazima utafute pa kujificha, na akikuona kwa balaa kweli kweli. So Harmonize nadhani kabisa kwamba hiyo tattoo ambayo ameichora amemaanisha kwamba yeye uwezo wake ni wa tembo, na unaambiwa kwamba ni moja ya wanyama ambao wanaogopeka sana kwa sababu uwezo wao ni mkubwa. Lakini kama umewahi kusoma hadithi yake tembo ama umeweza kumshuhudia kwa macho, nadhani utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kina nakuambia hapo, kwa sababu ni moja ya wanyama ambao historia zao zinakuwa ni kubwa sana, na hivyo Harmonize ameamua kabisa kwamba akichora tattoo ya tembo kila mtu anafahamu ni kitu gani ambacho tembo huwa anakifanya. So Harmonize ameongeza tattoo yake nyingine kwenye mgongo wake, na wengi wamejaribu kuitafsiri kwamba Harmonize amemjibu Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ameongeza tattoo mkononi ambayo inaonyesha sura ya simba, lakini Harmonize amejaribu kuchora tattoo ambayo ina mfanano wa nyama tembo. Of course kwa Harmonize hajaeleza kwamba ni nini ambacho amekimaanisha kuchora tattoo hiyo, lakini kitu ambacho ukifahamu pia kwamba tembo ni katika wanyama ambao wana thamani kubwa, yani hata zile pembe zake zimekuwa ni issue sana. Ukiwa umeweza kupata pembe ya tembo ni pesa ndefu sana. Kwa hiyo Harmonize amejaribu kuonyesha kwamba yeye ni wa thamani kiasi gani, kwa sababu ameweza kuchora hiyo tattoo kuonyesha ni jinsi gani ambavyo amekuwa wa thamani. Sasa kitu ambacho watu wengi wamejaribu kujadili ni kwamba Harmonize anazidi kuchora tattoo alafu ni mtoto wa Kiislamu, na ukiangalia kwamba baba yake mzazi Mzee Abduli amekuwa ni ostazi mkubwa sana kule Mtwara, na inavyosemekana kwamba ni shehe wa msikiti. Kwa hiyo watu wamejaribu kujiuliza kwamba inakuwaje mwanae anazidi kuchora tattoo, na huku moja ya interview ambayo Harmonize aliwahi kusema kwamba yeye tattoo kwa upande wake sio dhambi, kwa sababu yeye ni Makonde na Makonde Chale, kwamba tattoo kwao ni kama ni mila, kwa sababu wazee wa zamani walikuwa wakijicholachola wakiwa wanatoboa eleni na haya masikio na vitu kama hivyo. So kwa upande wa Harmonize pia yeye anasema kwamba tattoo kwake yeye sio dhambi, kwamba ni mila yao, kwamba Wazee ambao walikuwepo hapo zamani walikuwa wakifanya hivyo kimila, kwamba wanatoboa pua, wanatoboa masikio, wanajichola mwilini. Kwa hiyo yeye kwa upande wake anaona kabisa kwamba bado anaishi kwenye misingi ile ambayo wazee wa zamani walikuwa wakiishi kwa ajili ya mila zao. So Harmonize kwa upande wake amesema kwamba yeye tattoo ambazo anachora kwake si dhambi, na dini ya Kiislamu inasema kwamba tattoo ni dhambi. Kwa upande wake amesema kwamba yeye anachora tattoo sio dhambi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakimsema kwamba Harmonize inakuwaje anachora tattoo alafu ni mtoto wa shehe alafu ni mtoto wa Kiislamu, kwa nini anachora tattoo? Maswali yote aliweza kuwajibu wale ambao walikuwa wanamsema sana Harmonize kwamba inakuwaje tena Harmonize unachora tattoo alafu wewe ni mtoto wa Kiislamu. Lakini kwa upande wake yeye akatoa majibu yote hayo kwamba yeye anachora tattoo kwa upande wake sio dhambi. Kwa hiyo msiwe mnamuongelea vibaya kwamba kwa nini amechora tattoo, maneno mengi. Lakini kwenye comment mbalimbali ambazo nimekutana nazo ni kwamba wengine wanasema kwamba Harmonize tayari ameshajiunga na kile chama ambacho wanasema ni Freemason, na watu wengi wanasema kwamba Harmonize sasa hivi ni mmoja wa wanachama ambao wameweza kujiunga, aweza kuwa ndo tayari ameanza masharti ya kuanza kuchora tattoo nyingi. Na tukiangalia kwamba hapa katikati ya Harmonize amekuwa na tattoo ambazo ameweza kuchora, na choro ambao ameweza kuongeza sasa hivi wa mnyama tembo, wengine wameanza kutafsiri vibaya kwamba yaweza kuwa ni nyota yake ambayo tayari ameweza kupewa na iko chama na vitu kama hivyo. Yaani kumekuwa na mastori mengi ambayo watu wamekuwa wakiongea. Wapo ambao wanaamini hivyo, wengine wanaamini kwamba Harmonize amechora kwa mapenzi yake, kwamba kuonyesha ni thamani gani ambayo ameweza kuwa nayo. Lakini wengine wamesema kwamba Harmonize anajaribu kuonyesha vivutio vya Tanzania, kwamba Tanzania pia kuna wanyama kama tembo na wengine. Sasa wengine wamejaribu kusema kwamba kama anaonyesha vivutio atachora wanyama ngapi, kwa sababu wanyama ni wengi na wote wanatakiwa waonekane. So kila mtu amekuwa na comment mbalimbali. Kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho watu wengi wamedai kwamba Harmonize ni Freemason, Harmonize kwa nini azidi kuchora tattoo, alafu ukiangalia kwamba ile kauli yake kwamba yeye tattoo kwake sio mwiko, yani sio dhambi, kwamba kwa nini mnauliza kwa nini amechora, na hivyo yeye kwake ni mila ambazo kwao Mtwara wamekuwa wakizifanya tangia mababu na mababu. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kwamba anaendeleza zile mila ambazo mababu wa zamani walikuwa wakizifanya. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinashangaza kwa kabila la Wamakonde. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari mababu walishawahi kukifanya na bado kinaendelea. Kinachofanyika ni kwamba tu yeye ameingia kwenye digitali, kwamba yeye tattoo zake sio zile ambazo walikuwa wakichora wazee, kwamba zamani wao walikuwa wanaweka ina na vitu kama hivyo, yeye anaweka marangi ambayo hayawezi kufutika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wameweza kupishana tu kwamba hapo, lakini michoro na nini ni vile vile ambavyo watu wa zamani ama wazee wa zamani kutokana na mila ambazo walikuwa wakizifuata, anapita mule mule. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment na uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata habari ambazo tutakuwa tumekuwekea kila siku.